Guys, mambo ni vipi and how is your weekend hapo ulipo? My name is Chika and I'm on Instagram as Chika_14 and this is the REDCUP Show from Adventure247 TV. We are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV and YouTube unatupata kama Adventure247 Media. So just go and follow us on social networks za kwetu, lakini pia tufollow YouTube ambako unakuwa una subscribe our YouTube channel, then unakuwa upitwi na kitu chochote ambacho kinakuwa kinawekwa pale YouTube channel ya Adventure247 TV. And guess what? Leo kwenye The REDCUP Show ya Adventure247 TV tuko na vitu vingi sana. Yani ninavyokuambia vitu vingi ni kwamba tuko na issue za moto mno. So what I'm advising you, just watch this show from the beginning till the end, then hutolaumu wala hutoumia kutumia MB zako kutucheki. So tunaenda tukalipe bila ama tukawasikilize watu ambao wanatupa shavu humu ndani ambao ni Abantu Spices, then tukirudi tunaendelea na our show. Moja kati ya filamu ama series ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi duniani ni hii ambayo inaitwa Squid Game. Hii ni filamu ya Kikorea ambayo inahusisha games mbalimbali, yani kunakuwa na series of games, then at the end of the day mmoja anaibuka mshindi. So to cut the story short, mi nataka tumzungumzie moja kati ya main character ama main actor ambaye anaitwa Lee Jung Jae. Huyu ndo mhusika mkuu kwenye hiyo movie ambaye character yake aliyoigiza ni mtu ambaye anapenda kubeti, mtu ambaye ajali familia kiasi fulani, anapenda kumuibia mama yake hela na kwenda kubeti na issue kama hizo hapo. Hiyo ndo character ambayo ama uhusika alopewa Lee Jung Jae. Sasa nataka nikupe story kidogo kuhusiana na huyu mwanakaka. Kwanza Lee Jung Jae ni South Korean actor na pia ni model, na hapo mwanzo alianza kujulikana ama kutambulika kama fashion model, then baadaye ndo akaanza kuact, lakini ilifika kipindi akaiweka acting pembeni kwa muda. So unaambiwa kwamba amezaliwa mwaka 1972. So kwa sasa hivi ana miaka 48 na alizaliwa huko huko Seoul, South Korea. Lakini unaambiwa elimu yake ameipata kwenye chuo kilichoko huko huko Korea ambacho kinaitwa Dongguk University, ambapo alichukua master's degree in theater and film. So ni mtu ambaye ni mwigizaji professional. Sasa wengi sana wanamjua kwenye hii movie tu ya Squid Game, ila hawazijui movie nyingine ambazo huyu jamaa Lee Jung Jae amezicheza. Lakini sasa nataka nikupe list kidogo tu ya movies ambazo ni kubwa ama zilikuwa kubwa ambazo zimechezwa na huyu jamaa. Hapa kwanza kuna The Housemaid, kuna movie nyingine pia amecheza inaitwa Along with Gods. Kuna nyingine pia inaitwa New World, kuna nyingine inaitwa The Thieves, kuna nyingine inaitwa Chief of Staff. Yani amecheza movie nyingi nyingi sana huyu jamaa. So design kama ana uzoefu na ukizingatia ni professional kabisa na masters ya mambo ya uigizaji kwa sababu amesoma hayo mambo ya theater and film, basi ndo maana aliupatia vyema uhusika wake na zile mikiki mikiki zake mule ndani. By the way, kitu ambacho ukijui pia, huyu jamaa hakuwa na account ya Instagram. Account ya Instagram huyu jamaa ameifungua baada ya hii movie ya Squid Game akuwa imetrend sana duniani, so ndo akaamua kuifungua account yake Instagram, na hata ambao tunamfuatilia ama kama utapenda kujua pia amefungua account yake ya Instagram tarehe 2 tu mwezi wa 10. I'm talking right now, ana followers hawa hapo na account yake ndo kwanza mpya na hajamfollow mtu yoyote, lakini tayari akashafika huko. So Umaarufu huu ama jina na kujulikana zaidi imetokana na hii movie ya Squid Game. So mi nafikiri tuishie hapo kwa leo kumzungumzia Lee Jung Jae. Nafikiri utakuwa umemjua kidogo kwa ufupi, then siku nyingine tutamzungumzia kwa undani zaidi. So kwenye mambo ya fashion bana, leo nataka tumzungumzie mwanadada pia ambaye ametrend sana kwenye hiyo movie ya Squid Game ambaye anahusika na masuala ya fashion. Huyu mwanadada anaitwa Jung Ho-yeon na ni moja kati ya wanadada warembo sana ambao walikuwa wameonekana kwenye movie ya Squid Game. Kwa ambaye umeangalia utakuwa unanielewa, huyu dada hacheki na haamini mtu yoyote anasema. Yani yeye alikuwa ni kauzu, haongei na mtu wala nini, akiongea na wewe basi ni kidogo afu fresh, hataki shobo yani. Hizo ndo zilikuwa pigo zake, mkimya. Alafu movie ilivyoanza, huyu mwanadada alionekana anaiba, then baadaye tukaja kujua kwamba bana, don't ever judge a book by its cover, kwa kumuona tu kwamba kafanya kitu bila kujua what's behind that. Usipende kumjudge mtu. By the way, alikuwa anaiba ili akampe mdogo wake ambaye baba yao alishafariki, lakini mama yao alikuwa amechukuliwa kwenda utumwani nchi nyingine, so ikawa ni issue ambazo zinamfanya ziko nje ya uwezo wake, so amebaki yeye mwenyewe kumlea mdogo wake na maisha ni magumu na issue kama hizo hapo ndio sababu iliyomfanya akaiba. So na alimuibia main character by the way. So mimi nisikupe sana uhondo, mimi nafikiri ukaiangalia hii movie alafu tutaenda pia sawa. By the way, huyu dada bwana ni wa South Korea na ni fashion model na pia ni actress, yani ni anafanya mambo ya fashion lakini pia ni mwigizaji, na unaambiwa Vogue wamemtaja kama Korean next top model. Nafikiri watu wa mambo ya fashion mnaelewa ukubwa uliopo kwenye kutajwa kama next top model. So ametajwa na alihudhuria pia, alipata nafasi ya kuwa kama special appearance kwenye maonyesho ya Namesake Show ambayo ilikuwa ni fourth season, na unaambiwa bwana huyu mwanadada amezaliwa mwaka 1994 na mpaka sasa hivi ana miaka 27 tu na amezaliwa huko South Korea. So wewe kama umezaliwa mwezi Juni bana, jua basi huyu ni birthmate wako ndugu yangu. So vimba kidogo, kwa sababu ni moja kati ya wadada ambao walikuwa ni warembo sana mule ndani kwenye movie na waliuvaa husika ile haswa haswa, yani hakukosea wala hakuboa. Na unaambiwa bana, baada ya hii movie kutrendi imekuwa ni deal kwa huyu dada kwa sababu amepewa global ama global ambassador, yani na kampuni kubwa sana ya Louis Vuitton ambao yeye ndo newest global ambassador. Hapa namzungumzia Jung Ho-yeon. So huyu mwanadada bwana, yani mambo yanamuendea vizuri sana, ndo ile unaambia wanafanya mengi lakini moja ndo inakuja kukutoa kisawasawa. Aliuvaa husika kauzu nini, mtoto haongei, yani anauvaa husika ile sawa sawa. So kwa upande wa soko la fashion bwana, hii movie imempa faida kubwa sana mwanadada huyu, and nafikiri kwenye fashion tumuache huyu dada kwa leo, alafu then siku nyingine tukipata muda tutakuja kumzungumzia pia na yeye kwa urefu zaidi.
처음 시나리오를 읽었을 때 그냥 앉은 자리에서 새벽까지 다 읽었던 기억이 나요. 제가 그 시나리오를 한 저녁 9시, 10시부터 읽기 시작을 했는데 새벽까지도 꽤나 긴 분량의 시나리오였는데 그걸 다 읽고는 그걸 읽는 동안서도 엄청 감정적으로 웃기도 하고 울기도 하고 많은 에너지를 썼던 기억이 있어요. 그래서 정말 이거를 하게 되는 거에 대한 기대감도 분명히 있었지만 내가 이걸 해낼 수 있을까에 대한 걱정도 많이 들었고 시나리오 자체가 너무 매력적이었었기 때문에 제가 방해가 되지 않았으면 좋겠다. 정말 여기에 필요한 존재였으면 좋겠다라는 생각으로 시나리오를 읽었던 것 같아요.
Guys, this week imekuwa ni wiki ya baraka sana kwetu wa Bongo kwa sababu Alikiba mwenyewe, King Kiba ama mfalme wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania, ameachia album ambayo hiyo album iko na takribani nyimbo 16, alafu unaambiwa nyimbo zote ni mawe. Wewe kama hujaicheki bwana, kuna vitu una miss. Kuna ambazo video zishatoka, kuna ambazo ziko Boomplay, ziko Spotify, ziko wherever, ziko huko Audiomack. Just go and listen kwa sababu The King ako na great news. Albamu yake ni kali sana. Moja kati ya ngoma ambazo zipo ni Oya Oya, kuna Amor, kuna Tamba ambayo amewashirikisha Kings Music, kuna Jealous ambayo amemshirikisha Makange ilishatoka, kuna Sitaki Tena, kuna Salute ambayo amemshirikisha Rudy Way, pia tulikuwa tushaiona, kuna Washa ambayo amemshirikisha Nyashinski, kuna Mvedela tulishaiona, kuna Bwana Mdogo, moja kati ya ngoma ambayo inazungumziwa sana, amemshirikisha Pato Ranking, kuna Habiti. Jamani, inaitwa Habiti au Habibti jamani, akimshirikisha Khaligraph Jones. Lakini pia bwana, kuna Gimme That ambaye amefanya mwenyewe, kuna Niteke akimshirikisha Black Diamond, kuna Lemmy ambaye amewashirikisha Sauti Sol, lakini pia kuna Utu, lakini kuna Ndombolo ambayo ile tunaijua ambayo amefanya na Kings Music, lakini kuna Happy akimshirikisha Sarkodie. So bana, album ni kali sana, mapokezi ni makubwa. Afu uzuri ni kwamba Alikiba amepita kwetu, hajatoa mambo ya mapiano kama watu wengi ambavyo walikuwa wanategemea atoe. Lakini moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kwamba hajashirikisha wasanii wa nyumbani, na alichokijibu ni kwamba alitaka atoke nje kidogo, lakini next time album atakayoifanya itakuwa haina msanii yeyote wa nje, zitakuwa tu ni collab za hapa hapa ndani. So tuzidi kutegemea mazuri sana kutoka kwa King Kiba. Let's just keep streaming jamani and watching, kwa sababu album ni nzuri, kali na ina deserve bana kufuatiliwa vyema, kwa sababu ni bonge moja la album kama inavyoitwa Only One King. Mimi sitamani hata kumaliza kipindi kwa sababu nina mengi sana ya kuongea na nyie, lakini time is not our friend. So till next time guys, we are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV, and tupo pia YouTube kama Adventure247 Media. So guys, go and subscribe our YouTube channel, to follow pia kwenye social media za kwetu ili uwe mwanetu ama mwana familia wa Adventure247 TV. And my name is Chika. You can check me on Instagram as Chika_14. So till next time guys, and bye bye.